Siku anakuwa wapi? Niulizeni mimi. Anamvunjia heshima na anamvunja mbele ya watu. Kwa hiyo Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake, hamdhulumu wala hamvunji wala hamwambii uongo wala hamdharau. Ucha Mungu upo hapa. Akaashiria sallallahu alayhi wasallam kifua chake au moyo wake mara tatu. Ni uovu wa kutosha mtu amdharau ndugu yake Muislamu. Muislamu ameharamishiwa kwa Muislamu mwenzake mambo matatu. Yapi hayo ya Rasulullah? Mali yake asidhulumu wala asiibe, au kwanza damu yake asimue, na mali yake na heshima yake. Mfitinishaji, ndugu zangu Waislamu, akija kuulizwa, sisi tuna mtoto wetu, kijana wetu anataka kwenda kuposa nyumba fulani, basi mmekosa pa kuposa nyie. Pale pale anasambaratisha ile nyumba, niulize ni mimi ile, wanawake wake toka ingia ingia toka, wale nyumba ile msisi. Yani nyie mkiamua kumuoza mtoto wenu kijana wenu katika nyumba ile, basi mtapata mtoto second hand. Huyu ndiyo kazi, na hii ndiyo kazi ya wafitinishaji. Na kama kweli wana maslaha pale, utamkuta kazi hii anaifanya kwa bidii zaidi, ili mwishoni maslaha yake aimalize. Kufuata maslaha ndiyo kazi yake, ndugu zangu Waislamu, yanayopatikana kwa mmoja. Ina maana yeye anataka mmoja atoke ili abakie peke yake katika kupendwa. Naudhu billahi minhum. Kuna sifa, ndugu zangu Waislamu, ambazo anasifika nazo huyu mfitinishaji annamam. Na ninakuomba ewe Muislamu, nakuomba kwa ajili yako, kama una nusu sifa katika sifa za khabithi al-amali huyu, iache leo kabla ya kesho. Kumbuka mwanzo wa muhadhara nimekwambia lolote litakalokuhuzunisha wakati unakufa na kesho akhira, liache leo kabla hujafa. Na katika hiyo au katika hayo ni sifa kama unazo sifa za wafitinishaji. Jambo la kwanza kabisa, mfitinishaji, ndugu zangu Waislamu, utamkuta ni mtu wa kuapa apa katika haki na batil. Yeye akisema uongo ni wallahi, na akisema kweli ni wallahi. Haujui muamini wapi, la ilaha ulai wala ilaha ulai, unabaki umedua. Yeye katika uongo wallahi, leta msahafu nitakuwa pia. Katika ukweli ni mwingi wa kuapa. Na sifa hii ameitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, na akasema wala tuti' kulla halafin mahin, wala usimtii mwingi wa kuapa wa kudharauliwa au mwenye kudharauliwa. Kwa hiyo sifa ya kwanza, kama unayo sifa ya kuapa apa katika haki na batil, katika ya kweli na ya uongo, iache, ni sifa katika sifa za wafitinishaji. Alafu ni mtu wa kupenda kusengenya. Yeye yani mdomo wake unaanzia hapa unaishia hapa, hasalimiki mtu atakayepita mbele, yani hakai katika kikao chochote kile ila atamtaja yule aliyekuwa hayupo pale kwa mabaya, fulani hivi na hivi na hivi na hivi, lazima fulani itoke katika ulimi wake. Kwa hiyo ni mwingi wa usengenyaji kwa kauli au kwa ishara. Yani mtu anapita, wamesimama, nimesimama mimi na mfitinishaji mbele yangu, na kuna mmoja anapita nyuma yangu. Sasa mfitinishaji anakuonyesha, angalia huko nyuma, hata kwa ishara ana sifa katika sifa zake hufitinisha hata kwa ishara, ndugu zangu, wakiwa watu mbele yake au nyuma yake. Na ni mwenye moyo mchafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia watu wa peponi, anasema illa man ata Allah biqalbin salim, ila yule atakayekuja siku ya kiyama na moyo uliosalimika na nini ya Rabbi? Uliosalimika na husda na bughudhi na chuki na uchawi na uongo na ufitinishaji na mabaya yote. Umesalimika moyo na ufitinishaji, huo ndio utakao kuwa karibu zaidi na kuingia peponi biidhnillahi taala. Alafu mfitinishaji, ndugu za Uislamu, ni mtu mwenye kuzidisha wema. Ghafla Mnashtukiza amezidisha wema kuliko ule wema mnao ujua naye. Kwa maana yeye akitaka kupanga mambo yake atakuijieni leo kwa sura fulani nzuri kabisa, utamsikia asema masha Allah, alhamdulillah, maliki yaumiddin, yaum alqiyama, qala rasulullah, alhamdulillah, afakumullah. Siku ya pili anakuja na wema zaidi ya huu, twendeni tukasali bana, mmesali jana tarawehe, mmesali jana kiamu. Siku ya tatu, kumbe anachukua siku ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne, hadi nyie muamini kwamba huyu kweli amekushakuwa ni mtu mwema. Siku ya tano anakuja kupasua bomo lake, anakuja kupasua bomu lake, anasema nyie, na imeshafika katika wakati nyie lazima muamini. Anasema sikia, nyie mmekaa mnampenda fulani, niulizeni mimi, yule mtu ni hivi na hivi na hivi. Anaanza kumpachika masifa mabaya mabaya katika wakati nyie hamna ila kumwamini baada yeye kujifanya mwema mbele yenu. Sifa nyingine, ndugu zangu Waislamu, ni mtu mwenye kupenda kulaumu laumu katika yanayofaa kulaumu na yasiyofaa kulaumu. Anakwambia wewe fulani, sikia, mmekutana naye, anakwambia uko wapi siku hizi? Naambia bana, mimi juzi tu nilikuwa nyumbani kwako. Anakwambia juzi juzi imeshakuwa kama miaka 6, basi juzi unajisifu kama ulikuwa kwangu. Ni mtu mwenye kulaumu laumu bila mpango fulani, na hii ni sifa mbaya katika sifa anayosifika nayo mfitinishaji, kwa sababu aridhisha watu fulani na akasirisha watu fulani.